Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana na zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Billavoba namuona hapa. Mambo ni burudani kwelikweli. Diamond Platnumz bana, siku ya leo tarehe 14 yuko zake kule Chunya kwenye tamasha moja inaitwa ni Lupa Tinga Tinga Sauti ya Mkulima ambayo inafanyika kule Chunya, na Diamond Platnumz ameweza kuwasili, amewasili salama kabisa na yuko kule Chunya kwa ajili ya hili tamasha kubwa sana ambalo linaitwa ni Lupa Tinga Tinga Sauti ya Mkulima Concert ambayo inafanyika huko Chunya, wilaya ya Chunya huko ndani ndani. Kwa hiyo Diamond pia ameweza kuwasili, kama unavyoona video hiyo nitakuwekea uweze kuiona akiwa anawasili kule na Baba Levo akimpokea. Mambo ni mazuri kwelikweli, mambo ni safi. Diamond Platnumz ni kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi, na anakuambia ataperform kuanzia saa 6 mpaka saa 12 atakuwa live akiperform kule Chunya. Na baada ya hapo Diamond nahisi ataelekea, kuna show yake nyingine pia ameshaipanga ambayo show itafanyika, show hii itakuwa ni Julai, yenyewe ni Julai tarehe 14 ambayo itakuwa ni Kampala huko. Mambo ni burudani, mambo ni safi safi. Sasa Diamond ameweza kuwasili, mtu kwanza video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akiwasili huko Chunya, lakini pia tuweze kuona watu wasema nini kwenye comments baada ya Diamond kuwa ameposti hiyo video. Kama unataka kuangalia, Diamond anasema kwamba nimewasili salama inilupa tinga tinga. Akasema kwamba nimewasili salama inilupa tinga tinga. Huyu hapa Rom Jones akasema Baba Levo maskini ya Mungu. Huyu hapa akasema kwamba King himself Mzee Yobo. Aristote akasema kwamba Simba. Baba Levo akasema kwamba pamoto. Nifa akasema kwamba Baba Levo anatoa mkono wa nini jamani? Wasema kwamba mzee jamani. Mashalavu akasema kwamba Mungu akuweke tu wangu. Watu wenye upendo upendwa na watu wenye upendo pia ni Simba, hakuna kama wewe. Nakupenda sana Diamond Platnumz. Huyu ni Mashalavu. Nasema kwamba is that new hairstyle my boy. Huyu hapa ni Andelin Cube. Huyu anasema kwamba home sweet home, Lupa yetu hiyo jamani, mimi napapenda sana huko. Lupa Tingatinga ndio wapi jamani? Lupa Tingatinga ni sehemu gani? Mimi naisikia tu. Wasema ni Mbeya vijijini. Asante Mwaya. Ni wilaya ya Chunya, wilaya ya Chunya Mbeya, maeneo ya Chunya. Okay. Wasema kwamba okay, iko mkoa wa Mbeya, ni wilaya ambayo watu wake wengi ni wachimbaji wa madini. Mie mwenyewe nashangaa sijui ipo nchi gani, kumbe ni hapa hapa Tanzania. Wasema baba ana ugwadu na ndege ni hatari kwelikweli. Wasema kwamba kwa hiyo Mbosso hawajamuona au mimi sijapenda kabisa kwa kweli. Nasema lo, Baba Levo kachukua majukumu ya bodyguard, apewe maua yake jamani. Sema bwana Nasibu mganga wako sijui ulimtoa wapi, kama sio Dubai basi inaweza kuwa hata ni India, maana unapendwa sana na watu. Yaani hamna mtu anamrukia Baba Levo maskini. Baba Levo anageuka kuwa chawa, anageuka chawa tu, na Diamond hana time kabisa. Okay, Baba Levo kawa bodyguard, Diamond is looking rich. Anaonekana ni kijana tajiri kabisa. Baba Levo ni mlinzi au ni msanii? Sijaelewa.
Da, yani ukitembea na star aliyekuzidi, yani watu kama hawakujui. Leo hii Baba Levo ndo kawa bodyguard, maskini wa Mungu. Wasi kwamba Simba ni Simba, Simba ni Simba, Simba ni Simba. Kwa hiyo mashabiki wamemuona Mbosso na Baba Levo, huyu Diamond sio wa kutembea naye, hawaoni kabisa wasanii wengine. Kitu nilichogundua, mastaa wengi Bongo hawajulikani zaidi ya Simba. Tazama kwenye hii video kwa makini ndio utaelewa namaanisha nini. Diamond wanamshobokea sana, watu wengi ndio wanamjua. Hapana, sema ni kwamba ukitembea na Diamond ndio maana kina Mbosso na Baba Levo wanachukua ni wa kawaida. Laiti kama angeenda Mbosso kama Mbosso peke yake au Baba Levo kama Baba Levo peke yake, basi wangekuwepo watu wengi ambao wanawashabikia, but wanashindwa kushabikia kwa sababu ya hizi mambo. Unatembea na mtu mkubwa zaidi yako, that's why wanakuwa wanabagua. Sema kwamba du, mwamba huyu hapa jamani, Baba Levo pua imetuna kweli. Wasema kwamba Platnumz Simba. Wasema mara hii Baba Levo kawa bodyguard, mbona Baba Levo hashangiliwi maskini? Wasema kwamba oya sanka tumela tumela. Usiache kufanya ibada, Mungu anakupenda sana. Watu wote hawa wanamshangilia mtu mmoja tu, sio rahisi. Wasema kwamba ni wazi kwamba Marioo ana kipaji, kusema alizaliwa nacho ama ameiba cha mtu amejiwekea, hainihusu pia, haikuhusu, ila mimi najua ni chake cha haki na amechonga dili na mama yake. Ukweli ni kwamba Marioo tangu wimbo wake wa kwanza mpaka sasa nyingi ni nzuri. Ni vile tu walimwambia platform, lakini walimbania platform, lakini hakuacha kufanya vyema, ila kwa sasa wamemwachia platform kiasi kwamba anawazima hata wahuni. Nipigieni nikwambie kuhusu Marioo na kina Paula. Kwamba hii airport au ni stand ya mkoa. Sasa Baba Levo mbona kama vile mlinzi? Kusema kweli hii sehemu Lupa ndio mlango ya kwanza naisikia. Hapa Simba anakuja kama Fredi wa Man U. Tisha sana Simba. Siku hizi Baba Levo ni bodyguard wa Diamond au mimi sielewi jamani. Huyu mwamba majukumu yake ni yapi haswa? Wasema oneni Baba Levo jamani alivyo. Home sweet home, nimezaliwa hapa Lupa. Wasema kwamba utaua watu kaka, wewe ni zaidi ya Michael Jackson. Halafu kuna mtu eti ni king. Wasema lugha inayokuja na meli ngumu mzee, kuna kasoro kidogo kwenye uandishi wako, ila sikukosoi. Sema mimi ningemlukia Baba Levo mwe, maana yeye hawamuoni, mimi ningemdandia huyo huyo. Angalia hao maafande na wenyewe wanataka kumuona Simba. Kwa kweli we mwamba una nyota yako mzee baba. Yaani mpaka maafande wanashindwa kufanya kazi zao vizuri, wanataka kukulukia mzee baba. Wewe ni nyota, wewe ni hatari. Hongera, hongera sana Diamond. Dangote na jina na nina hela. Dangote na jina na hela, napendwa na mademu mpaka na masela. Wasikwamba King of Kings, nyie Mondi anapendwa isee, huwezi amini mimi nimetoka Iringa kwenda Chunya kumuona Simba. Ni hatari. Diamond anatoa mkono wa salamu, lakini Baba Levo anatoa mkono wa pole. Wasema suddenly Mondi kwa right skin, okay? Wasema kwamba Mbosso na Baba Levo sio wasanii, hawaonekani kabisa. Baba Levo kawa bodyguard, yani kawa ni mtu ambaye anajipendekeza kwa Diamond Platnumz. Hana tena cha kufanya, watu hawamjui, maskini wa Mungu. Birevo bafu ni majumba, pole kawaida, lakini chukulia poa sana kwa sababu ni sehemu ya maisha. Unapitia hali hiyo, vumilia, vumilia sana, vumilia kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sina maoni gani? Na weka komenti yako hapo chini, subscribe kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.